Unafika mara ya kwanza ofisini kwake naye, reaction yako ilikuwaje? Lakini pengine
Tulizungumza kile kilichomgusa kutaka kuniona na kunipa zawadi ambayo aliona inafaa yeye akafanya hivi.
Tuliona interview ambayo ulifanya mara baada ya, na kitu kiliwashtua watu wengi sana mara baada ya nini ambacho kinafanya kile, kwa sababu wengi wanaamini matatizo pia kwenye miti na ile historia.
Mi napenda tu kuitumikia jamii kwa namna moja au nyingine, lakini namna niliyoichagua ni miti, kwa sababu watu wengi hawaipi ukaribu miti, wanatoa ukaribu kwa vitu vingine. Kwa hivyo mimi nikaona okay, mi nitafanya miti ili kizazi chetu kisije kujutia kwamba si tulikuwepo afu hatukufanya chochote. Unajua miti tulionayo ndio tunakula maembe, tunakula matunda mbalimbali, lakini ilipandwa na watu, sio sisi. Sisi tunakula tu. Sasa vipi na sisi tukichangia tukapanda, itakuwa vizuri kwetu, kwa sababu miti mingine haichukui muda mrefu kama papai. Eneo kama hili ni miezi tu, miezi 6, ikichelewa miezi 7 mpaka 8 tayari unakuwa na mapapai yako hapo nyumbani. Kwa hivyo mi nafikiri miti inanifaa, alafu sishindani na mtu, mi napanda kwa kuwa napenda kupanda basi.
Wengi walifikiria labda Mzee Makosa anaweza akarudi, si hivyo ambavyo
Ni kweli ukilinganisha hali nilionayo kiuchumi, mtu yoyote angeshauri nifanye biashara badala ya kuzitumbukiza hizo hela chache zilizopatikana kwenye miti tena. Watu hawajapendezwa na hilo, wanataka angalau ninunue ng'ombe. Kuna mzee wangu hapa, yeye anataka ninunue mashine ya kusaga mahindi ili niwe najikokota kokota senti 5 2 hivi niwe napata huko, alafu baadaye nikishakaa vizuri nikatengemaa, ndio hayo mambo ya miti yaendelee, ila kwa sasa alishauri tufanye hivyo, kitu kingine cha kuleta riziki nyumbani.
Na ushauri wake umeupokea?
Ujue kupokea au kuto kupokea baada ya kufikiria. Shauri hivi, sio mjinga yule, ana akili, alafu hela hazitokuwa zake, nitazokuwa napata zitakuwa zangu. Kwa hivyo unafikiri, alafu unafikiria na nguvu, manpower ile, hivi hii miradi kwa nilivyo taisimamia kweli mashine? Mimi kwa kusaga mashine, mi sio mtu wa hivyo. Sasa kukaa kwenye mashine, labda sijui wadogo zangu. Kwa hivyo nayo nafikiria, sijakataa wazo, kwa sababu na wadogo zangu wengi, anaweza kutokea mmoja hivyo, na utakaa hapo uangalie angalie shughuli hapo, wanaweza, kwa sababu ina kipato, unakuwa umbani muda wote, unamwachia mashine hapo, anajua hapa huyu akiwa hayupo mimi nitakuwa napiga kidogo, kwa hivyo atafanya
Labda kwa ulivyotaja, kwa ukirudi utaenda kufanya miti, wengine maybe wakasema labda miti pia ni biashara, ukaenda kufanya ile kwa njia ya biashara, kwa si biashara.
miti. Hapana, miti tuliyoikuta sawa, tunauziwa matunda, lakini asili yake watu walipanda tu, kila mtu alipanda tu kwa lengo la matunda au miti ya kivuli iwepo. Hii mambo ya biashara imekuja baadaye, baada ya sisi kuwa wengi na matunda kuwa sio mengi. Kwa hivyo ukiwa na matunda unakuwa mjanja katika eneo. Unauza sasa, unataka utanunua, utaki basi utatembea.
Okay.
Ndivyo tulivyo. Lakini tukipanda, kwa mfano mimi hapa nipande miti 10, wewe upande 10, 20 hiyo, mwingine hivyo hivyo, 30 hiyo, mingi. Ujue unapanda mbegu mbili, lakini zikianza kuzaana huko kwenye mti sio mbili tena, kwa nyingi sana. Kwa mfano papai moja lina mbegu ngapi unavyojua? Nyingi. Sasa hebu fikiri katika hizo nyingi upande mbili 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 mbili, mbegu zinatoka ngapi? Nyingi sana. Upande tena unapata fulika miti hapa, kuna mtu atanunua matunda kijinga, si anachuma tu. Ndivyo ninavyotaka hiyo. Hiyo tunakula tu, si matunda alituletea Mungu. Sasa sisi tutaitwa wajinga, wajinga fulani walipanda, wao waerevu wanakula, lakini mimi ndio naona fahari kuitwa mjinga, lakini matunda yaliyo watoto wetu wale.
Sawa. Huyu ambaye anakutazama anaweza akasema mzee anaipeleka hiyo pesa huko maybe kwa sababu au inawezekana kuwa financially pesa iko vizuri, ndio maana hii anaenda kuiweka huko.
Mi siko vizuri, namshukuru Diamond kwa kunistua kama alivyofanya. Hakika hata 500,000 nilikuwa sina wakati nakuja Dar es Salaam. Zote zilifanywa na Dar 24, nauli, hoteli, nini, yaani ni kukulu kukulu za Dar 24. Sio mimi kwamba napigiwa simu, hebu bwana, hebu changia kiasi fulani hapa. Hali haikuwa nzuri. Kwa hivyo nilipoelewa kuwa, kwa hivyo sina hiyo hali ya kuwa na jeuri kwamba hizi hela nimepewa niende nikazitumbukiza huko kwenye miti kwa sababu niko vizuri. Hapana. Yeah.
Sasa kwenye hili Dar 24 apewe maua yao.